Huyu dada yetu Zailisa.
Ah, he, Zailisa mwenzangu. He, afadhali tumeacha mambo magumu tunaongea mambo mepesi. Zailisa amepata boyfriend mpya which is very nice. Jamaa mmoja mfupi mfupi hivi tajiri anaitwa Saidi Shoti.
Ni mbongo.
Ni mbongo anayeishi South Africa. Na kwa habari nilizonazo za uhakika kabisa, Zailisa bwana ameitwa, hii ni mara ya pili. Na huyu bwana Saidi inasemekana ana mke wake, na bwana Saidi ana listi ya warembo ambao amefanya nao mahusiano.
Mm.
Kwa sababu Saidi ni kijana wa Kiislamu na pesa anayo, si haba. Mimi kama dada yao wabariki tu, mtafanyaje? Sema ndo Zai atulie,
Hapa alipopata atulie na hapa au atulie ni
atulie, japo amemwacha mumewe, amekwenda kwa mume wa mtu, afanye juu chini ili Saidi amuoe. Sawa mdogo wangu Zailisa
kamwacha mume wake kaenda kwa mume wa mtu,
kamwacha mume wake Zailisa, ameenda kwa mume wa mtu, si haba.
lakini mume wa mtu ni tajiri pengine kuliko aliyekuwa mume wake.
Kakaaje amfikii bwana Saidi Shoti kwa utajiri. Saidi Shoti ni tajiri bwana, ni
Ni tajiri
Anafanya biashara gani kwani?
tajiri. Inasemekana alishawahi kuwa hapa na saluni akaipa jina la Wasafi.
Mm.
Ashawahi kuwa meneja wa nani yule Baba Kaila.
Mm.
Sheta.
Sheta. Ashawahi kufanya mambo mengi tu ya kimuziki hapa, lakini maisha yake yote yako Afrika ya Kusini. Ni jambo zuri, mi napenda vijana wakipendana.
Mm. Mm.
Unajua being a sister, sio kila kitu basi mi napenda wapendane, lakini kwa sababu Said ni kijana wa Kiislamu, aigimishe.
Mm.
Zailisa ni binti mzuri.
Lakini Maimartha unatuthibitishia kwamba Zailisa katoka kwenye IST kaenda kwenye V8.
Aha, ogopa we.
Yaani kwamba tutegemee surprise za kuombwa mara Range, mara mjengo sijui wapi.
Ogopa.
Mm.
Zai anapoa huyo. Huyo Saidi ukiachana na kimo chake, mzigo upo.
Mm.
Ukipita kwenye Instagram ya Zailisa, baadhi ya machapisho yake anayoweka, comment za wengi ni kwamba Zailisa amepauka, sio yule Zailisa wa kwa Haji.
Hajapauka, hajapauka jamani, mlikuwa mjajua tu.
Mpaka Haji juzi, kaka Haji juzi kaposti akasema, jamani, hebu niambieni nyie huko kachunda hajachunda.
Unajua? Jamani, niaminini mimi, huyo jamaa Saidi sio mchezo. Wewe unaambiwa mpaka mke wa mcheza mpira alikuwa wake, wewe uogope.
Eh?
Mcheza mpira huyu aliondoka Tanzania.
Sitaki kuvunja roho za mtu. Wewe unaambiwa kina nani wale nani Tuwema,
Mm.
sijui nani, huyo jamaa yuko vizuri.
Mm. Mbona hawajawaoa sasa wale Kitwana?
Naomba nimtunzie heshima yake.
Mm.
Kuna mahali unaheshimikia.
Mm.
Ukienda mbele zaidi inakuwa kama ni matusi tena. Ila kwa uhusiano hili nimtakie kila la heri. Zailisa, kaka yangu Saidi, mi sina baya.
Pengine Zai sasa sija akapitiwa kama hao waliopitiwa, yani huoni sasa wewe unaona kwake yeye inawezekana akaipata ile ndoa na akadumu.
Wacha tuone tua.
Kwa sababu umesema kaka Saidi ana listi,
Ogopa listi.
na isije ikawa ni mwendelezo wa tabia tu kwamba huyu naye nampitisha na
Mm.
Tuwaombee, tuwaombee jamani, tuwaombee. Maombi pia ni muhimu kwenye masuala kama haya. Maombi ni muhimu.
ni muhimu. Lakini tu ukweli na Zai kapata.
Kapata. Hajapatikana.
Haji yeye bado hajapata.
Kaka Haji naambiwa yule Ahlam bado hajaachana kabisa kabisa, hajaachana.
Mm. Mm. Mm.
Ila kakaangu hapendi mahali kwa sababu yule Ahlam alikuwa mke wa mtu. Unajua kaka Haji mtu fulani safi sana. Fulani mstaarabu sana.
Mm.
Yaani kabisa kabisa na ugentleman wake na linavyojua kuvaa vile, lianze kuvaa afu litoke na mke wa mtu sio kweli. Jamaa linajielewa. Maana linajielewa.
Juzi kati amewakumbuka wake zake wawili, lakini Rushaina pale na Bibi Ruby akawaposti na comment zikapita.
Na comment zikapita pita.
Uliona lakini ulijisikia?
Niliona na nilifanya naye mahojiano, nikamuuliza kwamba unataka kuwarejea.
Mhm.
Akasema kwamba yeye hawarejei, lakini Anakumbuka jinsi alivyoishi nao vizuri, na ilikuwa ni siku ya Father's Day, kwa hiyo akaona awawishi kwa staili ile.
Mm.
Na nilivyomuuliza kuhusu Zailisa, kulikuwa kunaonesha wazi kwamba hawana maelewano mazuri na kaka Haji.
Mm.
So ni muombe Zailisa huko alikokwenda, kwenye masuala ya V8, aende na nidhamu yake, mtoto wa Mbagala, asije akaniangusha mimi dada yake.
Mm. Hivi da nani da mama yake nikuulize swali.
Ndio.
Wanawake wakitoboa ulimi wanakuwa wana maana gani sasa? Maana tunaona watoto wa mjini wengi wametoboa.
Si ndo mambo ya bolkoni tena.
Mm. Umemwona Zailisa lakini?
Kila mtu ana, nimemuona kila mtu ana maana yake, lakini maana kubwa ni moja.
Mm.
Yaani mara nyingi watoto wa mjini au kutoboa ulimi ni mambo ya balkoni.
Yaani ashakusi matusi. Ndo hivyo. Sasa unatoboa ili fanyaje ukatafunie nyama?
Hapana.
Mm.
Sio kweli. Ndio hivyo bwana.
Maana Zailisa mpaka anapata tabu kuongea.
Yaani,
Mm. Kumbe nao naona wanapata tabu ile wakifanya vile.
nasikia aliambiwa fanya juu chini utakavyokuja, wewe uje na kihereni.
Mm. Bwana Saidi.
Sasa hivi kapoa.
Hatari.
Mambo ya ughaibuni.
Wanasahili
Bwana Saidi mtu wa muhimu sana.
Kapoa. Zailisa kapanda.
Mm.
hatari.
Katoka kwenye Benz kaenda kwenye V8. Yuko vizuri, kapanda Zailisa, mashallah.
Yale maneno kwamba kaachana Haji Manara, mvuto wa kike unapotea, heshima ile kama zamani.
Damu
Ile ya kutoka bila kupaka makeup ni kujiamini. Kujiamini kwa Zailisa kulizidi sana.
Mm.
Akiangalia pesa iko kwenye pochi yake, akaona nini bwana, hebu nitoke natural. Mara nyingi wanawake wanaokuaga natural, wanatoka natural, mara nyingi wanakuwa wanajiamini, anaona hela ipo.
Mm. Mm.
Sasa shida nini? Kwani lazima nipake makeup?
Mm.
Nadhani na kile ndicho kilichomkuta Zailisa. Lakini Zai, trust me, yuko vizuri.
yuko vyema. Kwenye mambo kadhaa yanayotembea kwenye Instagram ambayo ni trend na ni story kubwa bwana, ni mambo ya private jet. Naona nani bwana wanashikana kweli kweli, mara huyu kakodi ya Aviator.
Maana zinatofautishwa pale private jet na Aviator.
Yaani eh, eh,
Wewe kwako mtazamo wako unaonaje msafara wa Diamond wa London na msafara wa Harmonize aliongana na Marioo?
eh.
Unatofautishaje zile mbili? Maana masimango amekuwa mengi sana Instagram.
Kwanza niwapongeze. Kwanza niwapongeze kwa juhudi wanazozifanya wanamuziki wa Bongo Flava. Kiukweli wanaiamsha nchi. Tanzania tunaonekana sisi mashallah.
Mm.
Lakini pia hata siku moja Harmonize hawezi kushindana na Diamond Platnumz. Iwe mvua, iwe jua,